Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili, likawe na afya ndani ya moyo wa mtu atakayelisikia na kuliamini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shalom, ni rafiki yako tena mhubiri wa habari njema za Kristo. Nimekuja na andiko moja nalosema katika Mathayo 6 mstari wa 30 mpaka 33. Amen. Biblia inasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyomo leo, hata kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza, ilikuwa ni maana yangu ni hiyo, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema enyi wa imani haba, ya kwamba msiwe na imani ya kutoamini, msiwe na imani mbaya ya kutoamini. Inasema enyi wa imani haba. Narudia 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyomo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, ninyi mliomwamini? Ninyi mtavikwa zaidi. Amen. Mutatendewa zaidi kuliko haya majani ambayo kesho linatupa motoni, kesho linaweza likaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ulioamini unaaminishwa leo na andiko ya kwamba je, wewe si zaidi? Enyi wa imani haba. Acha imani haba, mtu wa Mungu uliomwamini, acha imani haba. Turudie 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Ukiwa umemwamini usisumbuke tule nini, tuvae nini au tunywe nini. Amen. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, hata wale wasioamini wanatafuta. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Inasema au tuvae nini au tunywe nini, msisumbuke, maana hayo yote hata mataifa huyatafuta, hata wale wasioamini wanatafuta. Lakini je, wewe uliomwamini si zaidi? Mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua ya kuwa mnahitaji hayo. Usisumbuke, maana Baba anajua unahitaji hayo. Leo ni ujumbe mwingine ya kwamba usisumbuke, kwa sababu Baba yako wa mbinguni anaona haja ya moyo wako ni nini. Lazima ukavae, lazima ukanywe, lazima ukaishi vizuri, kwa sababu Baba yako anajua ya kwamba unahitaji. Usiwe mtu wa imani ya kutafuta ya kwamba ya kusumbuka sumbuka ya kwamba nini natafuta. Usitafute, bali Biblia imesema, bali utafuteni kwanza ufalme wake. Usitafute mavazi, usitafute kula, usitafute kunywa. Biblia inasema bali utafuteni kwanza ufalme. Eneo kama hilo linanifurahisha. Ufalme, utafuteni kwanza, kwanza, kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Full stop. Biblia imesema utafuteni ufalme wake na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Na hayo mahitaji unayoyahitaji utazidishiwa. Sema amina, amina. Biblia imesema utafuteni kwanza. Ni amri, ni msemo ya kutambua neno, ya ufahamu ya kwamba Biblia imeniambia nini.
Ili niishi katika hekima, ili niishi katika maarifa, ili niishi katika ufahamu ya kumjua Masia, ni utafute kwanza ufalme wake, ili niweze kupata pesa, ili niweze kuvaa, ili niweze kunywa, ili niweze kujiachia kwenye maisha kustarehe. Ni utafute kwanza ufalme wake, ni utafute kwanza nguvu yake, na mengine hayo mahitaji yangu nitazidishiwa. Piga kelele, sema amina, amina. Eneo kama hili mimi linanipa nguvu, mimi linanipandisha viwango vingine, linanipa ujasiri, linanipa kusimama imara katika wokovu, ya kwamba nimeambiwa nisisumbuke na jambo lingine lolote, ni utafute kwanza ufalme wake, ni utafute kwanza kuhubiri habari njema, ni utafute kwanza kutangaza, itafute kwanza uponyaji mahali, itafute kwanza haki yake, itafute kwanza kusimama katika neno lako lenye nguvu, alafu mengine ninayohitaji nitazidishiwa, nitazidishiwa. Biblia, Petro akamwambia wakati wa kwenda kuhubiri Injili, Petro akamwambia Yesu, tazama tumeacha kila kitu tumekufuata wewe. Lakini Yesu akamwambia, tazama hata sahi aliacha kila kitu, aliacha mifugo, aliacha mali yake, aliacha kila kitu anachojishughulisha, sahi mtapewa mara 100 kwa ajili ya wokovu. Akiwa ameacha kwa ajili ya wokovu atapewa mara 100, lakini akiwa ameacha kwa ajili ya mambo yake mengine hatapewa. Lakini ukiwa umeacha kwa ajili ya Kristo kwanza utapewa mara 100. Hebu sema napewa mara 100 kwanza, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno hili, likawa ya faraja, likawa lenye nguvu katikati ya maisha ya mtu huyu anayesikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana, amen.